Mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, mimi naitwa Ricky. Tumetoka kuangalia filamu hapa na dada yetu alikuwepo. Alikuwa katika pande mbili humo ndani, amealikwa pia, lakini mbona pia amepewa na tenda nyingine. Sasa hivi ukimwalika Esha kuna vitu viwili. Anaweza kashiriki kwenye movie au akashiriki kwenye upande mwingine wa chakula. Mambo vipi sister?
Poa, kwema.
Fresh tuko poa.
Niko fresh.
Leo umekuja kushuhudia uzinduzi wa filamu mpya. Mimi nataka tu nifahamu kwa upande wako, umekuwa involved kwenye filamu kwa muda mrefu sana. Unaonaje kutokea kwa watu wapya ambao wanaweza kufinance production na kila kitu kwenye soko la filamu kwa ujumla? Ina mchango gani pia kwa upande wako?
Unajua kadri muda unavyoenda ni lazima tupate ladha mpya. Sio kila siku mtu atatamani kumuona fulani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mimi kwa hii naona ni kitu kizuri ukizingatia kwanza ni binti. I think hii inasimamiwa na mdada, si ndio? Alafu ni mdogo mno. Kwa hiyo yani kwenye ule uthubutu tayari yeye yani amejijenga na kiasi kwamba hawa waliotangulia inabidi wajipange. Kwa sababu huyu binti amekuja kivingine. Hata nimeona kwenye cast hatujazoea, tumezoea kwenye cast tuone watu tunaowajua, lakini yeye ameweza kutuaminisha hata kama mtu mjui, lakini anaweza kaperform vizuri na ukaenjoy show.
Fulani. Okay.
Yeah, kwa hiyo yani kuna cha kujifunza.
Okay.
Yeah.
Lakini pia inatajwa kwamba wasanii nyinyi ambao mmetangulia, kuna namna fulani mnawadogodesha hawa wasanii wapya ambao wanakuja kwa sasa. Hamthamini kile wanachokifanya, mnaona kama vile wao wana underperform, wana ile underperformance kwa kuwa unajua ile ujuaji kwamba si ningekuwa mimi ningefanya hivi, ningekuwa mimi ningefanya hivi. Hayo malalamiko pia unakutana nayo, lakini pia wewe kama mtu ambaye umeshawatangulia wenzako, ukikutana na wasanii wapya kama hawa, nini ambacho unahisi unaweza ukawaambia?
Niwe mkweli, penye uongo ukweli hujitenga. Nisibezi sana kwenye swali lako, naomba nifafanue kidogo. Tumetoka kuangalia hii series huko ndani. Karibia almost 98% ya watu walionyanyuliwa walikuwa wakimpongeza yule binti. Kwa hiyo nahisi si kwamba kumnyong'onyeza mtu, tumejengwa katika hali ya kuambiana ukweli. Kwa hiyo kuna mwingine ule ukweli hajachagua kuukubali. Mwingine anaweza akajudge kwamba kwa sababu mimi naanza ndio maana wanafanya hivi ili kunishusha. Mtu anayekupenda atakwambia ukweli. Hata mimi leo hii ukila kwangu, ukiniambia Esha matembele yamezidi chumvi, huyu kweli ananipenda. Kwa sababu ungeondoka nacho na mimi nisikujua ingenisumbua. Umekuja wewe umegundua kuna shida kwenye mboga. Angekuja na mwingine na mwingine na mwingine ingeniharibia. Lakini unaponiambia wewe tayari nitachukua yale matembele, nitaenda kurekebisha, nitapunguza chumvi, nitajua nifanye nini hivyo. Kwa hiyo unapopewa comment mbaya, sometimes ichukulie kama inakujenga. Yeah, lakini kibongobongo wapo hao wa kuvunjana moyo. Yeah, lakini mara nyingi mimi huwa siumizwagi kwa hilo. Kwa hiyo kwa mimi sidhani kama kuna kumvunja mtu moyo. Kama wewe umeamini umefanya kazi nzuri, basi wewe ishi kwenye yale unayoyaamini.
Mdogo wako jana kashinda tuzo.
Nani tena?
Mdogo wako Ali.
Oh, unajua mimi sikuiangalia afu hata sikujua kama jana imeonyeshwa.
Seriously?
Wallahi wa billahi.
Wewe Simba Yanga?
Mimi ni mwananchi damu. Kwa hiyo yes, nikwambie tu kweli kulikuwa na wageni pale nyumbani, tulikuwa tuna enjoy, lakini katika wageni waliokuja Yanga nilikuwa peke yangu.
Furaha izidi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na furaha zaidi.
Ugumu unakuwaje kwamba mume anaitumikia klabu nyingine alafu wewe upo klabu fulani hivi nyingine? Kwenye kushabikia ndani.
Mume wangu hayupo, yani sijui ni ngoja ni define hivi. Sidhani kama wacheza mpira wengi wako sehemu kutokana na mapenzi yao, lakini ni kutokana na pesa. Leo hii mimi niko Yanga, mume wangu yuko Singida. Kwa hiyo kesho akiacha, kwa hiyo mimi natakiwa ni support Singida. Akitoka Singida ni yame tena Singida, labda akachukuliwa Azam. Na mimi Azam no. Yeah.
Tunongoneze eti mgeni.
Yeye ni sasa hivi
Ukiachilia mbali kituo chake cha kazi.
yeye amelelewa Simba, ametokea Simba B. Kwa hiyo kwenye nafsi yake sijui anapenda timu gani. Kwa sababu huwezi mkuta anashabikia timu. Yeah, huwezi mkuta akwambia oh, mimi Yanga damu, Simba damu, sijui ni a. Yeye kama yuko kwenye timu fulani atasimamia kwenye timu yake, lakini ndani ya moyo wake anajua mwenyewe ni msiri. Yeah.
Uliona lakini kauli ya Baba Levo
Alivyosema
alivyosema kwamba Esha ndiyo mtu pekee ambaye anaweza kapika chakula ndani ya USA na kikapendwa, sio yule bonge ambaye wengi wakamtem kama vile mshindani wako wa kibiashara, dada yetu Shilole.
Unajua Baba Levo haaminiki. Hata mimi mwenyewe simwamini.
Okay.
Niliona lakini nilichukulia tu kama nilihisi kama kuna kitu kinaendelea between wao. Yeah.
Unaamini kwamba ile yeye kuna mambo ya kuwa sawa? Maana inasemekana kwamba baada ya Shilole kumposti Harmonize kuhitaji kolabo, ndio Baba Levo akaandika ujumbe kama ule ulionekana kama vile kama anataka kujitetea yeye kwa upande wake, amuumize naye Shilole kwa upande mwingine.
Ndio maana nikasema baada ya kusoma comment mimi nilihisi kama nimetumika kama fimbo kumchapia Zuena. Lakini kama wanafanya hivyo, yani mimi wanipumzishe. Kwa sababu napitia wakati mgumu sana, sema mimi tu sio mtu mwongeaji. Kwa hiyo sitaki tena drama. Yani nashukuru Mungu saizi niko chini ya makampuni ambayo ni makubwa yanayojulikana hata naweza nikasema Afrika na duniani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kampuni ambazo sitaki kuziingiza kwenye madrama. Kwa hiyo kama nilivyoamua sitaki drama, na mimi wanitoe kwenye drama zao. Kwa sababu kuna watu wameshazoea kuishi hivyo.
Okay. Okay.
Yeah, na kama tu waliamua kujifurahisha pia wasijifurahishe kwa kunitumia mimi ili kumuumiza mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Kuna upande fulani unasemaga inapotokea ushindani wa kibiashara, mimi siwezi kuita beef, nasema ni ushindani wa kibiashara kwa sababu huwezi kuita beef mnapika chakula, hiyo sio beef, ni ushindani wa kibiashara.
Ndio.
Huwa kuna faida ndani yake huwa inatokana. Kuna namna yote ushaipima ukagundua kwamba kuna faida kubwa zaidi kwenye huu ushindani wenu ambao watu wameweka kwamba nyinyi mpo kwenye level fulani hivyo sasa hivi mtabato kwenye swala zima la production, kwenye swala zima la mapishi ya chakula, na inakuchallenge.
Faida ipo. Faida ipo. Kuni challenge no. Unajua mimi ni jeshi la mtu mmoja, kila siku nasemaga, na ndio maana unaona hata kwenye haya mambo yaliyopita mimi waliokuwa wananitetea ni Watanzania. Hakukuwa na wasanii, hakukuwa sijui na peji za udaku zilizokuwa zinasimama na mimi. Wengi sana walikuwa ni hawa tu followers wa kawaida. Lakini kwenye issue ya faida, yes, kwa sababu watu wanataka kuprove ni kweli kinachoongelewa, huyu ndo anapika zaidi kuliko mwenzie, au huyu ndo hajui kupika zaidi kuliko mwenzie. Kwa hiyo watu watakuja wataonja kwangu, watatoka wataenda labda kwa yule, au watatoka kwa Zuena, watakuja wataonja kwangu. Kwa hiyo ni inatuletea wateja, yes, inaleta wateja. Na uzuri mimi mteja akishaingia kwangu habanduki. Akishaonja chakula changu
Okay.
kanasa.
Amenasa. Dadangu, mimi nipo kwenye research ndogo na natamani sana nipate mtazamo wako huu. Sorry kama itakudisappoint. Mwanamke anatajwa kuwa ni nguzo kwenye familia na inasemwa kwamba mwanamke ana akili nyingi sana kuliko mwanaume. Na ndio maana kwenye vitabu kama Biblia imeandika kwamba ishi nao kwa akili, inamaanisha kwamba mna maarifa makubwa sana ambayo mmepata. Is that true kwamba kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye amezidi age, kuna namna fulani mwanaume ni rahisi sana kupata maendeleo? Yaani mwanamke akimpita age mwanaume, kuna uwezekano mkubwa sana mwanaume kupata maendeleo makubwa kuliko akidate na mtu ambaye pengine amemzidi age kubwa, kutokana na direction ambayo mnakuwa mnatoa kwa wanaume. Assistance ya kihisia, kiuchumi na kila kitu.
Hili ndio swali la mwisho, ili niwahi nyumbani, si ndio?
La mwisho.
Nahisi ni akili na si umri. Ya, kwa sababu kuna wengi ni watu wazima lakini hapa ni akili za kitoto. Na kuna wengine ni wadogo lakini ukikaa naye unajiuliza, how old are you? Anakwambia I'm 21. Unasema okay. Kwa hiyo mimi nahisi ni akili ya mtu, sio umri.
Okay.
Yes. Natamani ningekupa mifano ya watu na umri na akili zao, lakini siko hapa kujiongezea matatizo na ushindwe na ulegee. Najua unakotaka kwenda, kwa heri. Sitaki.
Nashukuru sana kwa muda wako.